Mpendwa ndugu yangu, karibu tutafakari maandiko haya matakatifu tuliyoyasikia hivi punde katika sababu ya kurutubisha na kuimarisha nafsi na mioyo yetu, na zaidi sana katika ustawi wa maisha yetu hapa duniani. Maneno mawili ambayo nimependa kuyatumia katika maandiko matakatifu tuliyosikia siku ya leo ni nguvu ya uthubutu na sababu ya kuwa makini. Yaani nguvu ya uthubutu na nguvu ya umakini katika maisha. Kwa sababu kila mara unapothubutu kufanya jambo fulani, ndio umethubutu. Kuna hatari fulani ya kuthubutu kutenda. Ila unapothubutu kutenda, mara nyingi tunapata matokeo chanya katika uthubutu wetu. Lakini uthubutu ni vizuri uwe uthubutu makini. Kwa sababu uthubutu ukiwa wa hovyo hovyo, kuna hatari ya kuja kupata hasara katika hilo jambo ambalo kwalo unathubutu katika kulitenda. Kwa nimesema maneno mawili ya kutumia leo ni uthubutu na umakini. Ndio Bwana wetu Yesu Kristo anasema, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia wengi wanataka kuingia lakini wasiweze. Kwa nini? Kwa sababu kuingia katika huo mlango mwembamba kunahitaji huo uthubutu na umakini. Sababu wengi wanapenda kuthubutu kufanya jambo fulani, wengi wanapenda kupata mafanikio katika jambo fulani, lakini wengi hawawezi kufanikiwa katika hilo kwa sababu ya kukosa huo uthubutu na umakini katika maisha. Basi katika nadharia ya tafakari, maandiko matakatifu yanatukumbusha kadiri ya mwinjili Yohane ile sura ya 10 aya ya 9, Bwana wetu Yesu Kristo anajitambulisha yeye mwenyewe kuwa ndiyo mlango. Na anasema mtu akiingia kupitia kwake ataokoka, na mtu ataingia na kutoka na atapata malisho, yani atapata faida katika mwili wake. Kumbe mlango ndiye Kristo mwenyewe, na mlango mwembamba hasa ndiye Kristo mwenyewe. Na watu wengi wanatamani kuneemeshwa na Bwana wetu Yesu Kristo katika nia zao na katika shughuli zao. Lakini kinachokosekana hapo ni uthubutu na umakini. Uthubutu wa kumfuata Kristo, uthubutu wa kufuata sheria na kanuni za Kristo, na umakini wa kubaki mwaminifu kwa kile ambacho Kristo anataka katika maisha ya wanadamu. Ndicho ambacho ni changamoto kwa watu wengi. Sasa Kristo anasema mtu akiingia kupitia kwake anaweza kuingia na anaweza kutoka na atapata malisho. Ndivyo pia ilivyo katika maisha yetu, tunathubutu pia kufanya mambo mengi kadha wa kadha kwa ajili ya hayo tunayoita malisho, fanaka ya maisha yetu ya hapa duniani. Lakini tunakosa uthubutu wa kumwelekea Mwenyezi Mungu na tunakosa uthubutu wa kubaki na Mwenyezi Mungu katika shughuli na nia zetu. Ndiyo mara nyingi hatufikii katika yale mafanikio tunayoyatamani. Kumbe leo tuombe Mwenyezi Mungu aendelee kutujalia tuwe na uthubutu wa kumjongea yeye katika nia na shughuli zetu, na tuwe na uthubutu wa kuwa waaminifu kwa yeye kila mara tunapofanya kazi na shughuli zetu, ili kweli tuweze kuonja na kupata fanaka ya yale ambayo tunayatenda katika ulimwengu huu. Sisi ni viumbe dhaifu sana, tunaendelea kuitumainia na kuhitaji neema ya Mungu ili tufanikiwe kupita katika mlango ulio mwembamba. Mwenyezi Mungu aendelee kubariki nia zako njema.